Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, kama kawaida, leo hii nimekuja nyumbani kwa ndugu zangu hapa. Huyu ni Baba Shukuru, lakini yule ni Mama Shukuru ambaye leo hii nimefika nimemkuta akiwa amelala. Amelala vizuri kabisa akiwa na mtoto wake. Nadhani unaona jinsi ambavyo wamelala wanatazamana, hali ya kuwa mtoto haelewi chochote, hajui jinsi mama yake anapitia hali gani. Mtoto akiwa ametulia vizuri kabisa. Sasa wakati namtazama Mama Shukuru niliona usoni kwake kidonda kimekuja hadi usawa wa jicho kinazidi kukua kidogo, nikasema nilitegemea at least kitakuwa kimepunguza ile spidi kama ambavyo nilikuwa nimetarajia hivyo, lakini kiukweli huyu hapa leo nimemkuta akiwa yuko vizuri kabisa, anaongea vizuri, hana shida yoyote kwenye upande wa kuongea, na amesema kabisa kwamba hata jana pia alipata wafadhali kiwango cha kuweza kumbeba mtoto wake na kuzunguka naye hapa ukumbini, lakini alikuwa anapepesuka. Basi mwisho akamuingiza ndani akabakia ndani. So wakati wake wote yeye ni kulala tu, kulala na yeye, kulala na yeye wakati wote. Tunakwenda kuzungumza nao tujue nini ambacho kinaendelea juu yao, na nimekuja hapa kuwaletea mrejesho rasmi kabisa kwa sababu niliwaahidi kwamba nitahakikisha nafuatilia kila baada ya siku mbili tatu nakuja hapa kuangalia maendeleo yao na tuone jinsi gani tunaweza tukaendelea kuwasaidia. Baba Shukuru, habari za saizi?
Salama, vipi hali?
Safi, kwema.
Kwema.
Wakati nimekupigia simu ulikuwa na furaha sana, ulikuwa umechangamka, unacheka, na hata ulivyofika hapa utani mwingi na majirani zako umechangamka, unacheka. Furaha hii ya leo ya kwako inatokana na nini?
Na leo kidogo afadhali mgonjwa. Tofauti na ile siku uliokuja wewe.
Okay.
Eh.
Kuna mabadiliko mazuri ambayo wewe unayaona kwenye upande wa uafadhali. Hata mimi pia nimeona hivyo hivyo kwamba jana mgonjwa akasema kwamba alikuwa yuko vizuri, na leo hii pia nimeona tunaongea naye na anaongea kawaida tu, nikaona okay, na leo hii yuko afadhali. Kwa upande wako, haya mabadiliko ya kupata uafadhali ni toka lini?
Eh?
Mabadiliko ya kupata uafadhali ni toka lini?
Toka jana.
Kwa hiyo kumbe ni jana tu. Jana na leo hii.
Jana na leo.
Sasa hivi kitu gani ambacho anakiweza? Jana na leo hii kitu gani ambacho anakiweza binafsi kukifanya?
Hamna, bado hajaweza kuweza kitu chochote.
Lakini kwenda bafuni ni kama kawaida unampeleka mwenyewe.
Eh.
Okay.
Napeleka mwenyewe.
Oh. Sawa. Mama Shukuru, habari za saizi?
Nzuri, ulivyoshinda. Ulivyoshinda.
Eh, umeshindaje?
Nzuri, sijui wewe.
Mimi niko salama, nafurahi kukuona kwamba leo hii kidogo una uwezo hata kuongea.
Na mimi nakushukuru kufika hapa, tunaonana kama hivi.
Unajisikiaje na hali?
Hata kidogo afadhali, sio kama mwanzo. Unafuu nimepata juzi na jana pale. Na jana usiku.
Kwa hiyo jana usiku ulikuwa unajisikia salama?
Ndio kidogo afadhali, nimetoka zangu nje. Kwa leo nimetoka zangu nje asubuhi.
Ukiwa unatembea mwenyewe na bado umembeba mtoto?
Eh, nimebeba mtoto, alikuwa analia. Ikabidi nimbebe, babake hayupo, nikambeba nikatoka zangu naye hapo kumbini. Kuna mida tena nikampa uji mwenyewe tayari, nikamgea maji, nimemalizana hapo. Basi tumekaa tunabembelezana.
Baba huaga anaondoka asubuhi, anarudi saa ngapi?
Alivyo usiku haondokagi. Ila akiondoka kama mchana anaenda kutafuta ulaji tena. Pengine saa 7.
Kwa maana yake kwa siku ya leo wewe ndio umemhudumia mtoto.
Hata jana pia hivyo hivyo. Ndio hivyo hivyo.
Hongera kwa kuwa mama bora.
Anaangaa na muda wenyewe anapoondoka.
Jana ulimfanyia nini na nini mtoto na leo ulimhudumia nini na nini?
Anatupikia uji, anatokea hapo. Akimalizana hapo tena mimi nikijisikia afadhali, nikijisikia kama vile nikijisikia afadhali nambeba mwanangu au kama vipi anapika naye hapo ndo kashaamka anapika naye kama huo uji anapika naye anajaza chupa. Kwa hiyo tena anaondoka yeye mtoto huyo vita anachelewa huku, ngoja nikawakimbilie watu kule.
Okay.
Vipi, umetumia dawa yako kama kawaida hiyo morphine?
Dawa na dawa natumia.
Unajisikiaje kwa sasa hivi, maumivu yapo sehemu gani sana sana?
Wanafahamu huko kushingoni bado panasumbua.
Kwa sasa hivi hapo kwenye jicho, ile eneo lote hadi jicho lake, jicho aliumi wala nini?
Kale jicho shingo.
Ah, kwa hiyo shingoni tu ndo panapotesa, lakini jicho liko sawa. Hakuna maumivu yoyote kabisa. Na ile ina hicho kidonda kikubwa ambacho kipo hapo kwenye juu ya shavu, hicho pia kikuumi
Sema labda pashapo ndo kidogo kinafanya kufuita.
kuvuta. Naona kidonda pia kinakimbilia sikioni huko. Je, kwa upande wa sikio vipi?
Sikani nafai kwa panauma, lakini naona sasa hivi kama afadhali, sasa hivi atakapauma.
Palikuwa panauma lini? Siku gani palikuwa panauma?
Hata sikumbuke. Na maumivu hata alivyoona nini hata sielewi.
Okay.
Sema ndo hivyo.
Unaweza ukasogea kidogo hivi kwa baba mtu hapo, huko mbali napata shida kukufikia. Upande wake tu unasogea kwa baba mtu, mtoto tu, mtoto msogeza. Mtazamaji, sogea kwa baba mtu huko. Mtazamaji, kama ambavyo unaona baba anaendelea kutekeleza majukumu yake ya familia, wakati huo akihakikisha mke wake anakuwa salama. Muda ambao ndugu yetu huyu anatoka ni muda ule ambao anaenda kutafuta chakula. Umeshanielewa? Anaenda kutafuta chakula. Tazama jinsi ambavyo kidonda chake kimelika kuanzia usawa wa shingo, ile eneo lote mpaka juu kwenye kichwa, ile eneo lote limevimba kabisa. Yani hata sikio limevutwa mbele. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Imagine akiangalia upande wa kule, unaweza ukahisi kichwa chake chote ni kidonda, kwa sababu eneo lake lote la mkono wa kulia limeathirika na uvimbe mkubwa. Lakini pia tunaona usaha unazidi kumwagika kwa kasi sana, na sijajua kwa nini uko hivi, na wakati mwanzo ilikuwa sikuti katika hali hii. Je, changamoto ni kuosha au changamoto ameambiwa kitu gani? Labda tutafahamu mengi zaidi, au labda usaha umekuwa mwingi kiwango ambacho unamfanya anashindwa kuumudu, imebidi tu auache utazame, kwa sababu hauwezi tena kufanya kitu chochote. Tutakwenda kujua mengi zaidi kwa sababu tuko nao hapa, tutafahamu mengi zaidi. Mama Shukuru, kidonda chako kimetapakaa usaha, rangi yake ni ya usaha tupu, na kwa kawaida sijakuzoea ukiwa katika hali hiyo. Mara nyingi sana ulikuwa unahakikisha kidonda chako kinakuwa safi na salama. Kwa sasa hivi, kwa siku unaosha kidonda chako mara ngapi?
Kwa siku kutwa mara mbili,
Kutwa mara mbili, ambapo
asubuhi na jioni.
asubuhi na jioni. Na kwa jioni hii tayari ushasafisha? Okay. Na anayekusafisha ni nani sana sana?
Basi ananisafisha sana. Tulikuwa tunaenda hospitali na hela tena tunajisafisha wenyewe.
Bosi. Mara leo hii umemsafisha saa ngapi?
Asubuhi.
Asubuhi ndio umemsafisha kidonda. Kwa jioni hii unamsafisha saa ngapi sasa?
Jioni hii bado mpaka niende kununua zile nani zile ya kuvaa ndio.
Kwa nini usio tu unazo nyingi tu hapa? Na sio mnapewa bure.
Ishaisha. Ishaisha, nimepita pale dukani nimekuta mwenyewe yupo mpaka baadaye ndio naenda kuchukua.
Kwa maana yake leo hii lazima atasafisha kidonda.
Nasafisha usiku na asubuhi.
Usisahau kuvaa gloves kwa sababu wewe ulikuwa uvai, unakumbuka?
Navaa,
Kipindi cha nyuma ulikuwa unavaa.
nilikuwa sivai, nilikuwa sijui.
Si ndio nilivyokuja kukupa maelekezo ndo kaanza kuvaa.
Ndio.
Kwa maana yake ulikuwa ukimsafisha kipindi cha nyuma ulikuwa unakishika kabisa kidonda.
Na pamba.
Alafu ukishamaliza unanawa na sabuni au?
Sabuni na maji ya moto.
Wewe unakaa na mke wako. Kuna mabadiliko yote unayoona kwenye kidonda chake hicho, ama unaona labda kinaendelea kukua?
Ana mabadiliko, naona kinaendelea kukua.
Sehemu ambayo unaitazama hapo tuonyeshe tu, lakini usiguse, onyeshe tu kwa kidole. Ambayo unahisi imeendelea kuongezeka ni sehemu gani kwenye uso wake?
Kinaendelea kuongezeka huko kwenye sikio.
Kwa upande upi? Onyesha tu na kidole, usishike.
Kwa hiyo huku kwenye sikio na huku kwenye jicho na huku uvimbe unazidi.
Madaktari walishakwambia bwana kwamba hichi kidonda chake kimekimbilia sehemu gani zaidi?
Madaktari wao wamesema kwamba dozi ishamaliza hapo, hii wako wametugia dawa hiyo na vidonge. Amezi vidonge ni dawa mwezi mmoja, turudi tena hospitali.
Kwa hiyo vidonge ashamaliza pia.
Bado
Kwa leo pia akashakunywa hivyo vidonge.
anakula usiku muda wa kulala.
Anakunywa vidonge vingapi?
Asubuhi kimoja na usiku kimoja.
Sawa. Mama Shukuru, mwezi wa tatu ndo Ramadhani, si ndio? Kwa upande wako, nadhani utaitumia Ramadhani kwa ukubwa zaidi kujiombea, si ndio? Watu wengi wamenishauri wakaniambia kwa sasa hivi kwa sababu ya hali ambayo unapitia inabidi uwe karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Unanisikia? Yes, uwe karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Yaani uhakikishe unaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu wakati wote.
Sawa.
Kwa sababu Mungu pekee ndo anaweza akakuepusha kwenye hili ambalo lipo mbele yako. Kwa sababu kuna kile kitu tunasema kwamba kwa nguvu za madaktari wamejitahidi kadri yawezavyo, si ndio? Hakuna matibabu ambayo hujayapata ya kansa. Kama mionzi umepigwa, kemo umefanyiwa, madawa umepewa, na hii ya maji pia umepewa kwa ajili ya kutoa maumivu. So kwa sasa hivi endelea kupambana kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini pia sijui niliwekaje hili, lakini mimi natamani kukuona wewe ukimrudia Mwenyezi Mungu kwa ukubwa zaidi.
Na mimi hivyo hivyo.
Kuna mabadiliko yote ambayo unayafanya katika hali ya kiimani kwako? Na wewe hivyo hivyo kitu gani?
Yaani mimi pia natamani nikuone hiyo kazi yako unayoifanya.
Nani?
Mimi hapo natamani nikuone kwenye hiyo kazi yako unayoifanya.
Kazi gani?
Hiyo kazi unayoifanya ya kwenda hiyo kazi yako.
Ipi?
Pamoja unaijua.
Hebu niambie tu. Kazi gani mama Shukuru?
Yaani jina nimesahau.
Kazi unatamani kuniona kwenye kazi nayoifanya?
Sio au sio kazi?
Ipi? Hii ya kwa hoji?
Hii kuoji kutoji.
Si ndio kama hivi unaniona ama hujaniona hapa?
Ah, nataka kuone kazi kwenye si ndio umemori tena na.
Ah, unatamani kuona kwenye simu. Unataka uone kitu gani?
Aka hapa nikaoneni aka.
Kwani wago unatuangalia kwenye simu?
Wewe kitu gani?
Wewe usha kutuangalia sisi kwenye simu?
Sijawahi na sijajua kwa sababu gani. Inawezekana mkatokea labda mkaonekana sijui. Sema mimi kwa simu kubwa labda sina.
Kwa nini una shauku ya kutuona? Yaani kwa nini umechagua hicho?
Basi tu nimependa.
Nafsi yako inajisikia wewe kutuona
Nione tu basi nione tu.
au unataka ujione wewe?
Mimi hata mimi pia nikijiona sio mbaya. Na wenzangu pia.
Kwa hiyo matamani
Na wenzangu pia.
wale ambao tunasaidiana, si ndio?
Ndio.
Sawa, na matamanio yako mengine ni kitu gani ambacho ungetamani kingine? Cha kwanza kutuona sisi kwenye simu kule YouTube. Cha pili, taja tu matamanio yako. Anza akajitokeza mtu hapa akatamani kuyakamilisha matamanio yako. Unachotamani kingine ni kipi hasa?
Ndio hivyo natamani tu kutujione basi wenyewe.
Unachotamani tu ni kujiona basi. Maana yake hakuna kitu kingine unachokitamani.
Bado sijakichagua.
Bado hujachagua. Yes. Imani yako iko wapi juu ya hili tatizo lilokuwa nalo?
Imani yangu. Hata sijaweka imani yangu iko wapi.
Kweli. Na matumaini yako je?
Vipi?
Sawa. Sasa mimi nataka nifahamu, huaga unafanya sijui nisemaje. Huaga una swali?
Kuswali.
Yeah, yani kuswali. Sijasema.
Kuswali au masali.
Mimi sielewi hata nizungumzie vipi. Huaga unajiombea dua mwenyewe?
Ah, najiombea sasa hivi kama vile nikitaka kulala, ni kulala. Najiombea.
Huwa hata unanuia tu, unasema ndani yako wakati wote.
Mungu akujalie uwe na moyo hivyo hivyo. Yaani una moyo huo.
Mimi sasa
Na mimi mwenyewe pia Mungu anisaidie, na sisi wenyewe pia Mungu atusaidie na mtoto wangu.
ni kweli. Mimi na uhakika umeme umerudi. Yes, umeme umerudi. Mimi na uhakika wewe huaga tu unaambiwa kidonda chako kipo hivi na vile na vile na vile. Ila je, ushawahi kukiona live?
Sijakiona live.
Haujai kujiangalia hata kwenye kioo? Hautaki.
Maanake vinavyoshika hivi.
Huaga unashika?
Kwa vile zilivyo kwanza.
Hautamani kuangalia ama?
Labda sijui nikipona, kama nikipona sijui.
Ndio sijui tena ndio tutashika, sijui ndio kama nikipona sijui ndio kwenye hizo simu tena. Lakini kwa sasa hivi anaambia chukua kioo ujiangalie.
Wewe umesha kujiangalia lakini ama hujawahi?
Ndio sijawahi.
Haujawahi kwa sababu hakuna kioo ama haujapata haupendi tu kujiangalia?
Sina muda wenyewe kuangalia. Kipindi niko najiangalia, lakini sasa hivi nilipata ili jaka moyo sijaangalia.
Ulipopata?
Ili jaka moyo sijaangalia.
Jakamoyo maana yake nini?
Mtihani.
Ah, mtihani ndio jakamoyo. Na inaonekana kinachokutesa zaidi ni kwenye upande wa shingo hapo.
Ndio.
Jinsi hata lilivyokaa laonekana lazima kuvimba, hilo ndio lalo kuupa maumivu zaidi.
Alifanyaje?
Nasema jinsi ilivyovimba hiyo ndio inaonekana hiyo ndio inakupa mateso zaidi. Toka umeanza kuugua mpaka leo hii ni miaka mingapi?
Itakuwa miaka 2.
Eti boss. Ni miaka mingapi?
Miaka 2.
Kwa hiyo ameanza kuugua mwaka jana, huu mwaka wa 2025.
Ndio, ana miaka 2 toka alipoanza.
Lile tatizo lake la mgongoni.
Toka ana mimba ya huyu na kidonda nacho.
Hebu nitazame boss.
Eh?
Nitazame.
Eh.
Ili jicho lako la kulia ndio hilo ambalo la matatizo eh?
Eh.
Ili la huko la kushoto linaona vizuri kabisa.
Ndio.
Yeah. Mtazamaji, kama ambavyo nilikwambia, toa macho watu waone. Ukiangalia hapa, angalia tu huko mbele kwenye kamera. Ukiangalia hili jicho kati kati kwenye kale kaki iris kale ndo kuna kitone kile ambacho kinamfanya mtu lazima kitolee ndo aweze kuwa na uwezo wa kuona zaidi. Ndio maana inampa shida hata akishikilia simu anaangalia kwa ukaribu zaidi. Mimi nataka nifahamu kwa upande wako. Watu wamekucheki, wameanza kukuchangia chochote kitu?
Eh.
Basi nakaa nawe kwanza.
Wameanza.
Wameanza mpaka sasa hivi.
Nipumzike.
Wewe kama unapumzika, pumzika mamangu, sitaki uchoke. Wewe pumzika tu. Mtazamaji, mama yetu amechoka, ameomba kupumzika na mimi sina hiana, nimeruhusu apumzike kwa sababu anapitia mazingira magumu huyu mama. Anapitia mazingira magumu sana. Tazame hapo, ameshalala maskini ya Mungu, hajiwezi hata kulala, kukaa muda mrefu hawezi. Ameona tu alale, ndo maisha yao. Haya ndo mazingira ya kwao na hichi ndo chumba chao. Hapo unapopatazama ndo kitandani kwao na ndo maisha yao wanavyoishi. Mtazamaji, tunaendelea si kuongea na baba. Baada ya hapo basi tutaangalia jinsi gani yeye amefikia, na ni wasii tu muendelee kumfanyia mchango na mambo mengine yaendelee kama kawaida. Father, watu mchangia shilingi ngapi mpaka sasa hivi? Wamekuchangia kama shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi kuna laki kama na 90.
190,000.
Eh. Eh.
Sasa nataka nifahamu, una mpango wa kumpeleka mgonjwa hospitalini lini, ama kuna taarifa ushaongea na daktari ujue nini kinachoendelea?
Ah.
Hujaongea naye?
Jiongea naye. Wakati wao wameniambia nimpe dawa hizo anazotumia ni dawa mwezi ndio nimpeleke tena.
Ah, okay. So kwa sasa hivi hapa tunasubiria mpaka mwezi utakapoisha ndio tumpeleke mgonjwa hospitalini.
Eh, kwa sababu hapo hizo dawa alizopewa dawa za damu ndogo.
Ah.
Kwa hiyo ndio nimeambiwa
Na haya madudu unajua anakula sana damu, ananyonya mwili sana.
kwa sababu hizo dawa hizo nilizopewa nimeambiwa za damu mpaka amalize ndio ataangalia kama matibabu gani afanyiwe.
Okay.
Damu ndogo sana, damu 6.
Damu sita. Mtazamaji, mgonjwa wetu ana damu sita. Yaani damu sita ni ndogo sana kiukweli. Huyu mama kamezwa na huu ugonjwa, alafu amedhoofika, mwili umeisha haraka sana yani. Yaani kansa bana ni ugonjwa wa ajabu sana, na ndio ugonjwa ambao mimi naamini una mateso kuliko magonjwa yote. Ingawa magonjwa yote ni hatari, lakini kansa, hichi kiumbe hichi sijui kimetokea wapi kwenye miili ya binadamu. Hatujui chanzo ni nini, lakini yote kwa yote kansa ni ugonjwa wa ovyo sana, ni ugonjwa wa hatari sana. Hivi kipindi kile cha nyuma daktari alikwambiaga mke wako ile tatizo limetokana na nini?
Hajaniambia.
Alafu ulisema mgongoni alipata kidonda kikubwa kama hicho hicho cha shingoni.
Kilikuwa kwanza kilikuwa kidonda kikubwa tu, kwa vile mimi nilikuwa na hela nikakiwahi kapona.
Kweli? Kilifanywa kitu gani mpaka ukakiwahi?
Eh?
Kilifanywa kitu gani?
Sikuwa na hela, nimeenda hospitali Amana kakata, maana kilitoka kama hivi mgongoni.
Okay.
Kwa Amana kakata, akapeleka Muhimbili wakapima, kwa natumia dawa.
Walisema ni ugonjwa gani?
Amesema hiyo hiyo kansa ngozi.
Kwani mama yako, eti mama yako, mke wako anatambulika kwamba ana kansa ya nini? Kansa ya shavu, kansa ya ngozi au kansa ya nini? Maana kansa ya ngozi ndio inakuwa na staili hii.
Kansa ya ngozi hiyo ndio nimeambiwa mimi na daktari.
Hiyo ya mgongoni.
Hiyo sasa hivi kansa ya ngozi.
Sasa kansa ya ngozi inakuwaje iwe ngozi ya sehemu moja sasa?
Tazama kilianzia huku mgongoni.
Okay.
Kilipopona cha mgongoni hatujakaa sawa ndio katoka tena hapa.
Oh.
Eh.
Matumaini yako wapi? Yapo wapi bosi wangu juu ya tatizo la mke wako?
Eh?
Matumaini yako yapo sehemu gani sana sana juu ya tatizo la mke wako?
Hata sasa sielewi hapo.
Naeleweka?
Sielewi matatizo nini. Kwa sababu juani huyo atembei kutwa nzima ndani, lakini nashangaa akapata vidonda tu.
Una matumaini yoyote juu ya tatizo la mke wako?
Na matumaini yote.
Hauna matumaini yoyote? Waga ukimtazama mke wako ndani yako, ndani ya moyo wako, waga unasemaje? Unajua kuna ile hali unamwangalia mke wako jinsi alivyo, labda amelala kama hivi, afu mpo wawili au watatu na mtoto wenu. Unaanza kuwaza ndani yako. Mara nyingi sana waga unawazaga vitu gani ukiwa unamtazama mke wako?
Siwazi chochote, mimi huwa namuombea tu kwa Mungu apone basi.
Hebu tukusikie jinsi ambavyo waga unamwombea. Hebu omba hapa tusikie.
Kuomba vipi? Kuomba sinaenda msikitini na swali kisha maliza ndo naomba kule kule.
Unaombaje sasa? Ukishamaliza kuswali unaombaje?
Yeye namuomba Mungu amua na.
Tusikie basi. Hem fanya kama unamwombea hapa, watu wote waone jinsi ambavyo unamwombea mke wako.
Eh?
Fanya kama unaomba hapa ili tuone jinsi ambavyo unamwombea mke wako na watu wote wasikie. Kama kuna sehemu ya kurekebisha, wapo watu wanaojua dini vizuri watakuelekeza hapo ndio ufanye hivi hivi na vile, na mimi nitakuja nitakuletea taarifa.
Kisha kuomba sasa leo. Kisha kuomba kumaliza kuswali pale. Pale shehe anapoomba dua pale na wewe tunaweka nia moja kwa moja.
Unawekaje sasa ndio tuelekeze?
Eh?
Unawekaje sasa?
Nasema tu kupitia dua hii mke wangu apone. Eh.
Hivi kabla ya kuona tatizo la mke wako ili la kansa, ulishawahi kujuaga chochote kuhusiana na kansa?
Eh?
Ulishawahi kujua chochote kuhusiana na kansa?
Sijawahi.
Wala haukuwahi kusikia chochote kuhusiana na saratani?
Sijawahi kusikia.
Kwa nini siku hizi unatembea uvai kofia?
Hmm?
Kwa nini siku hizi unatembea uvai kofia? Unajua wewe ngozi yenu nyinyi haina melanin, si ndio? Ndio maana huyu mama, ndio maana hili jambo limemkuta pia, na nahisi tu hivyo kwa sababu ya upungufu wa madini kwenye ngozi imechangia yaweza kuwa ili tatizo lika limemtokea mke wako. Wewe kwa upande wako, na leo mara ya pili nakuja na kuona uvai hata kofia, kofia ushaitelekeza hapo. Kwa nini siku hizi uvai kofia?
Sivai kofia siku hizi.
Kwa nini bosi?
Navaa kofia kama hivi nikitoka nje. Nikitembea tembea nje ndo navaa kofia, kikiwa ndani sivai.
Okay. Sawa, watu wanasema hutaki kunyoa ndevu. Comment nyingi sana, jamani, huyu baba basi anyoe ndevu. Hivi ni toka siku zile nilivyonyoaga?
Ndio.
Ah, ndugu yangu, si ni miezi mwaka huu sasa.
Mwaka wapi? Nilinyoa.
Ah, umeona sasa?
Nilinyoaga.
Hujanyoa bwana.
Nilinyoa. Wewe ningekuwa siku zile mpaka sasa hivi sichelewi hata kukua hivi.
Ehe, ulimchukulia mke wako maparachi nani mastafeli?
Masafiri ndio kuna mtu anafanya kazi kule akasema anakuja nayo leo.
Basi unaenda tu Buguruni hapo, anatembea kwa mguu dakika 0 tu unamchukulia mpaka mtu tena.
Au bwana nimeenda kutafuta mboga tu mchana nimekuta mwanangu kakauka ile kulia.
Alikuwa analia eh? Mtazamaji, wakati nimefika hapa mtoto wake wa kiume alikuja. Kaja na kibakuli, alivyoniona mimi akachoropoka. Yaani mimi sielewi mtoto ampata na shida gani. Imagine eti baba kweli anatoka hapa enda kutafuta unga, anaenda kutafuta kila kitu, waje wapike hapa. Mtoto yupo, yuko tu around yani. Alafu mimi nashangaa, yani ingekuwa mtoto wangu mimi ningeshamfukuza. Yaani huo ndio ukweli. Yaani ingekuwa mimi huyu ni mtoto wangu. Yaani sasa hivi hapa angekuwa hayupo hapa ndani. Yaani siwezi kuwa na mtoto mpumbavu wa kiwango hichi. Yaani mtoto ambaye hana huruma kwa wazazi. Hapa anakuja na kenoa kenoa meno tu. Hana chochote, yani kaja na bakuli sio hotpot. Alivyoniona mimi kaondoka. Nimemlazimisha kuingia ndani kagoma kaondoka. Yaani hivi kwa nini usimtimue?
Eh?
Yaani kwa nini usimtimue tu yani? Kwa sababu unajua hii ni laana kwa upande huu hapa. Inawezekanaje mama yako anateseka, anaumwa, haujiwezi kwa chochote, yeye hayupo. Mama huyu mgonjwa, yeye ndo anayembeba mtoto, anayemhudumia mtoto, anamnywesha uji akiwa na kidonda hichi hichi. Alafu mtoto wa kiume ambaye amemzaa mwenyewe kwa kuteseka, akalinyonyesha miaka 2 hadi 3, alafu litoto halina adabu hata nusu. Yaani inawezekanaje? Yani mnamwangalia, nyinyi ndo mnaharibu hao watoto eh?
Sisi tufanyeje sasa? Tushaongea.
Timua. Mmeongea kuongea nini? Kuna vitu vingine havihitaji kuongea. Unajua wakati wanasema hivi, mbinu za vita utazikuta vitani. Kuna wakati sio unahitaji kuongea. Ushanielewa eh? Hata mataifa kuna wapigana vita, imefikia hatua kwamba hapo sasa hivi sasa inabidi tuonyeshane ubavu, hatutakiwi kuongea. Sio kila kitu kinahitaji kuongelewa. Ndio maana shuleni tulikuwa tunachapwa. Ukiwa unaongea wakati wote mtoto alikusikii, lazima ulichape. Na mwalimu mkali ndo mwalimu ambaye anafanyaga vizuri zaidi shuleni, hata kwa wanafunzi watakayempenda huyo mwalimu, kwa sababu ana misimamo. Sasa wewe mtoto hafanyi chochote. Imagine sasa hivi umeondoka, umerudi, umekuta mtoto kakauka kwa kulia. Alafu bado tena hapa anakuja ataambia chakula mtampa, mtamfanyia hivi, mtafanya vile, anaondoka. Sasa huyo mtoto pepo hiyo.
Hapa chakula hali.
Sasa ile hotpot amekuja nayo kwa anakuja kufanya nini hapa?
Ripoti yake tu anakujaga nalo hapa analiweka hapo kisha anachukua anaondoka.
Sasa hotpot, angalia mtoto anatembea na hotpot, hiyo akili matope. Yaani mimi hapa naongea kama dhahiri, siongei kama mwandishi wa habari. Yaani hizi ni hisia zangu mimi. Yaani mimi ningekuwa mtoto wangu. Sawa? Yaani hivi huyu angeondoka. Mimi siwezi kuwa na mtoto mjinga kiasi hichi, mtoto ambaye hana huruma hata ya sekunde moja. Yaani kwamba hana ubongo, au kwamba kuna wakati unajua lazima ukae utafakari. Hata chizi kuna wakati anajifikiria, unajua kwamba huyu ni mama yangu, lakini kwa nini mama ateseke?
Mwenyewe kikubwa starehe naye kwa na kidonda hapa huku. Wakati kwa shule.
Alikuwa na kidonda cha nini?
Alikuwa na kidonda wakati kwa shule Tanga kule, mpaka nimeitwa mimi nikaenda kutia saini, nikaenda kutibiwa Moshi. Kwa kidonda kikubwa
Kile kidonda kilikuwa cha nini sasa? Kilikuwa kinafania cha mke wako?
kama hicho kilikuwa huko.
Au na yeye alikuwa ana ugonjwa likapotea? Maana makansa waga na tabia hii hapa. Linaweza likaja likatokea.
Kwenda Moshi kule madaktari wametibiwa kaa kule hospitali siku 4. Tumetibiwa kule, tumekaa sehemu ambayo kwa mtu hajatudai hata shilingi 100. Tumekaa siku 4, tulikuwa tunakaa gharama yetu tunatoa hela kula tu basi. Alikuwa na kidonda kikubwa tu.
Sema nikwambie kitu Faya. Wewe endelea kupambana na familia yako. Huyu mke wako pia ni sehemu ya pepo yako, sawa? Endelea kumhudumia mpaka dakika za mwisho. Yaani usimtenge, usimuache, usifanye chochote. Mimi nitakuwepo hapa kila siku, tutaendelea kuongea na ndugu zetu, watakuchangia pesa, watahakikisha umepata kila kitu.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Wewe tu kikubwa, sababu utashaanza kuchangia, naomba ufanye kitu kimoja. Toka ukiwa unaenda kununua vitu tu vya kwenda vya kuja kupika hapa. Lakini cha pili, ingekuwa kuna uafadhali kwamba huyu mtoto at least unaweza kumwachia mtoto hata dakika 10 15 ukakimbia kwenda kumchukulia mke wako Rozana pale Mastafeli, ingekuwa vizuri. Mastafeli ni mazuri sana. Yale pale yana uwezo zaidi hata ya kemo.
Kuna mtu nimemwagiza kaniuliza masafiri yale yanayochemshwa au yanayoiva wenyewe. Nikamwambia yale yanayoiva wenyewe.
Kwani kuna mastafeli aga yanachemshwa?
Nimwambia, akasema kuna makubwa na madogo. Nimwambia
Stafeli inachemshwa? Wewe kuna mastafeli yanachemshwa? Huyu ajui, atakuja kukuletea nani? Atakuja kukuletea vitu vingine. Huyu anataka kukuletea maboga huyu.
ana.
Sasa mastafeli toka lini linachemshwa? Yaani ni kama embe, embe unalichemshaje? Wewe sasa, wewe hapo, wewe unataka useme wewe mastafeli uyajui.
Nitaangalia, akasema zinaniletea, mimi sinayajua. Akiniletea kama sio hayo, nitamwambia sio hayo.
Ngoja wewe mastafeli unayafahamu kweli? Ngoja nikuonyeshe hapa.
Mimi nafahamu.
Wewe uyafahamu wewe. Mbona umeambiwa kuchemsha au la na ukakubali? Eh? Kwa nini umekubali? Jamani. Mastafeli si haya hapa ndugu yangu mtazamaji, haya hapa mastafeli. Stafeli si hili hapa. Hili hapa nakuwekea karibu simu. Si ndio stafeli? Hilo ndo stafeli ndugu yangu. Unaona? Hili ndo stafeli. Hili ndo ambalo unatakiwa uwe nalo. Mtazamaji, stafeli jamani ndo hili hapa. Nadhani mnayafahamu haya madude. Nasogeza karibu hapa. Hili ndo stafeli hili. Umeshaona bwana, haya ndo mastafeli haya. Haya bwana ni mazuri sana kwa hasa kwa hao wagonjwa wa kansa. Ushanielewa? Kwa hiyo mama huyu anatakiwa atumie sana mastafeli, atamsaidia kwa kiwango kikubwa. Mtazamaji, mimi ninakwenda kufunga hichi kipindi kwa siku ya leo. Tutakuja kesho kutwa tena panapo majaliwa tuweze kuangalia namna gani mmeendelea kumsaidia. Na wasihi, endeleeni kufanya michango, endeleeni kumchangia pesa afikie target nzuri, kwa sababu kwa sasa huyu baba hatakiwi kutoka kabisa nyumbani. Yaani hatakiwi kwenda kutafuta riziki popote, abaki hapa nyumbani kwa ajili ya kumhudumia mke wake mpaka pale atakapokuwa sawa. Lakini pia kuna mtoto, na umeona jinsi ambavyo huyu baba ametengwa na mtoto wake pia hashughuliki na chochote. Ndivyo ambavyo maelekezo yao ameyatoa. Kwa hiyo changia chochote ulichokuwa nacho kwenye namba ya kwao, jina tokea Bakari Mlala, na namba ya simu iko katikati hapo, ili mradi tuweze kupata chochote kitu. Lakini pia Kama una changamoto na jambo lolote linalofanania na hili unalotazama au vyovyote, naomba tucheki kupitia namba yetu ya simu ambayo inaanza mwanzo lakini pia inamalizikia mwishoni. Tucheki muda huu hapa. Lakini pia kwa watu ambao mnataka kuangalia movie zangu, kwa sababu nafanya filamu, nendeni kwenye channel inaitwa Zahir Films. Ukiandika tu Zahir Films utaona video zangu nimeziweka pale kama 8 hivi. Lakini ukiachana na hiyo, nenda kwenye channel inaandikwa Zahiri the Great. Yaani ukiandika Zahiri the Great ukiingia pale utaona video zangu nyingi sana ambazo ninafanya kama upande nani episode ziko katika episode hizo ni series au kwa jina lingine ni tamthilia, na tunachukua stories za watu ambao wamefanyiwa vitendo vya kikatili na wazazi wao, ndio tunaviigiza kuonyesha uhalisia wa maisha, jinsi ambavyo watu wanapitia kwenye mazingira, ili japo hata serikali ikiona igundue kwamba okay, kumbe haya mambo yapo. Kwa hiyo kuna filamu inaitwa Baba Mbakaji, episode ya kwanza mpaka ya 10, nenda kaiangalie pale kwenye channel ya Zahiri the Great. Lakini pia ukitaka kuangalia kuna filamu inaitwa Unyumba. Au kwenye hii video unaitazama mwisho kabisa, inapoishia mwisho kabisa hapa utaona kuna linki zinatokea 4, gusa itakupeleka kule katazame. Mimi nakushukuru sana, na hakikisha ukishaenda kule weka comment yako. Utakuwa umefanya jambo la msingi zaidi. Weka comment ili nijue ndugu yangu amefika hapa, wamekuja kunisupport. Ndio ugali wetu, ndio tunapotegemea huko kuishi. Sisi huko hatulipwi bwana. Kwa hiyo jitahidi, nenda kule ukitazama basi na sisi tuweze kwenda kuendelea na maisha yetu, kuweza kupata chochote kitu. Sawa bwana, kwa hiyo tucheki.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV,